Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa mapema wiki hii wakati KTN ilipokutana na timu ya volleyball ufukweni mwa bahari katika mazoezi yao kule Mombasa. Nyuso zenye furaha huku mazoezi yakionekana shwari. Lakini sasa hii ndio taswira, nyuso zilizonuna huku mazoezi yakiwa yamesimamishwa. Kisa na maana, wachezaji hao wameghadhabishwa baada ya wengine wao kutimuliwa kwenye kikosi bila sababu, huku nafasi zao zikichukuliwa na wengine.
Sisi ndio tumekuwa tukicheza hii beach volleyball na tulienda hadi qualifications na tuka succeed, tukafaulu kucheza hii All African Games, na pia kuna venye tunafaa tuende kwa hii michezo ingine ya Olympics. Tumebakisha point kidogo sana tu qualify, so si ndio tunafaa kwenda hii game ya All African Games, but sasa sisi ndio tunasikia tumeng'olewa.
Timu hiyo ilikuwa na wachezaji 8 huku Patrick Owino, Evans Bera, Mike Njoroge na Ibrahim Oduor wakiwa katika timu ya wanaume. Lakini sasa Oduor na Njoroge wametemwa huku Ben Musumba akijumuisha kwenye kikosi. Upande wa kina dada, Yelena Juma, Eunice Mayu, Margaret Indakala na Dorcas Ndasaba ndio walikuwa wameteuliwa hapo awali, lakini sasa Juma na Mayu wametimuliwa kwenye kikosi huku Jacqueline Baraza akipata mwaliko.
Hawajawahi kuja kucheza huu mchezo, hata wajui mchezo wenyewe unachezwa vipi.
Wachezaji hao pia wanalalama kwamba hawajapata marupurupu yao, hali kadhalika vifaa na mavazi duni ya kufanya mazoezi. Hata hivyo, kocha mkuu Sammy Njoroge amekanusha madai hayo na kudokeza kwamba mazoezi yanaendelea sambamba.
Of course, all the players will be paid their outstanding allowances. The only issue here is about the replacement of some of the players which have not got the official communication from Nairobi.
Joel Omoto, KTN Michezo.